Mimi wanaipenda sana mpaka leo mama mdogo.
Yaani hadi sasa hivi sisahau mwanangu.
Alafu uliniambia mzee wangu anaitwa nani tena? Funga funga.
Eh, mzifunga funga ndio ilikuwa inaitwa.
Ah, hii ndo kama hivyo tulivyoongea mama mdogo. Mimi lakini natamani ni hata ningewahi kumuona mzee wangu ila nimekosa bahati hiyo.
Wewe usijali utamuona tu. Shehe mimi nikionana naye hivi ana kwa ana namtambua kabisa. Yeah. Haya, tutaonana mwanangu.
Haya mama, asante.
Haya.
Karibu sana.
Haya.
Siku nyingine nakuandalia juice kubwa yani ya miwa.
Wewe usijali.
Eh, jagi hilo.
Bozo,
Ndio.
niambie. Wewe binti aliyokuwa amelala kwako, unaweza ukaniambia alikuwa na matatizo gani?
Yule binti aliniambia anaitwa Aisha. Na alisema amefukuzwa na mumeo, alikuwa na matatizo, kwa hiyo alikuwa anatafuta usalama.
Bozo, jaribu kuonyesha ushirikiano kidogo, tusaidiane. Sawa? Kwa sababu unaponiambia kwamba anaitwa Aisha na sisi binti tulioambiwa anaitwa Munira, alafu hapo unaniambia anaitwa Aisha. Hebu jaribu kuniambia ukweli kidogo tafadhali.
Huu ni ukweli nakwambia, hakuna hata jambo moja la uongo kati ya yote niliyokueleza.
Mimi natumai ukweli unao, isipokuwa unanificha tu. Nimekuja kama rafiki, lakini next time nikija sitakuja hivi, utaniona mbaya. Kwa hiyo huna cha kuniambia?
Sawa, nimekusikia, lakini huu ni ukweli dhahiri ambao nimekueleza. Sidhani kama naweza kuongopa.
Okay, sawa. Mimi nafikiri nikuache uendelee na mambo yako, lakini ndio hivyo nilivyokuambia.
Sawa, asante sana. Okay, shukrani.
Unaweza kaenda.
Shukrani sana.
Mnatafuta nini hapa? Ile eneo hairuhusiwi kuingia mtu aina yote wala kutupa taka. Hata kujisaidia jana yote hairuhusiwi. Nyinyi ndio mnatupa taka ovyo na kuchafua mazingira. Sasa basi, leo mmeyakanyaga. Nawapeleka katika mahakama sisi na mzigo wenu.
Afande, hapa tunasaidizana na kuomba uchukue hichi kiasi angalau utusaidie sisi.
Kumbe kwa utaratibu mnakajua.
Tuyamaliza, tusaidie.
Aya, bebeni mzigo wenu watoe kidogo. Sije mkadaiwa tena.
Aya, asante.
Kuna nini?
Humu kuna nguo zangu tu.
Huu ni mfuko tu. Ni mzigo.
Sasa mbona majibu yenu hayaeleweki, mnabahatisha bahatisha? Kuna mzigo tu.
Humu kuna nguo zangu tu.
Afande, vipi hawa? Mbona maeneo wanapita pita tu? Tushakataza maeneo.
Vijana wanaonekana wageni kidogo maeneo haya. Hawajui taratibu za hili eneo. Nimeelekeza kila kitu. Ndio nimeamua kuwatoa afande.
Okay. Zamkaeni. Afande, mfungua mzigo.
Beba huko. Beba hapo. Beba. Beba.
Hebu niambie simu yangu iko wapi?
Sababu utaulizaje simu yako? Kwani si ndo walinzi wa simu yako? Sasa tuanze tu.
Mimi si ndio nashangaa.
Jamani, hivi nyinyi mimi na nyinyi tunaishi wote humu ndani. Simu itakuwa imetembea ina miguu. Mimi nimeshachoshwa kabisa. Jamani, mimi nimeshachoshwa jamani, nimechoshwa. Mimi niwafanyie nini watoto kiasi kuna Mwalimu karibu.
Bibi tena. Asante. Shikamoo bibi.
Marahaba, ujambo baba?
Jambo, habari za hapa nyumbani?
Nzuri. Vipi mbona wajukuu zangu wamekuona tu wakakimbilia ndani?
Wanaitambua kwa salama bibi. Bibi tena, ni kwa nini unawapatia simu watoto waje nayo shule?
Simu?
Ndio, wanasababisha kero kubwa sana. Eh? Kifupi, tabia zao zimetuchosha. Wakirudia kosa lingine, tunafukuza shule.
Tangu asubuhi mimi natafuta simu. Unavyoniona hivi nilikuwa nazungumza hili. Tangu asubuhi mimi nilikuwa natafuta hii simu. Na hapa nilikuwa nawauliza wamekata kata kata wanasema mwalimu hawajachukua simu.
Kuwa makini sana hawa vijana. Tumeelewana bibi?
Asante baba.
Vikao vingapi bibi tumekuita shuleni huje kuhudhuria? Jukumu la malezi ni jukumu zito sana. Inabidi ushirikiane na sisi walimu bibi. Tuko pamoja bibi.
Najua baba nitajitahidi, lakini sasa shughuli nyingi ila nitajitahidi baba.
Ndio hivyo bibi, jitahidi kulingana na hali uliyokuwa nayo.
Asante. Asante. Haya baba, karibu.
Haya, asante. Mimi nikuache kidogo.
Haya asante. Haya. Halafu na nyinyi mnapata hiyo. Tunakimbiza nini? Simu si hapa. Simu si hapa.
Baba, mimi naamini kabisa kifo cha Munira kimesababishwa na wewe baba mdogo, kwa sababu Munira alikataa kuolewa na alisema hamtaki huyu mwanaume, alisisitiza, lakini uling'ang'ania ukang'ang'ania baba, mpaka Munira amepoteza maisha. Ni wewe baba mdogo kweli, kwa sababu kama alikataa ungeacha, kwani uling'ang'aniza olewe na mtu ambaye hamhitaji?
Dada Watende, hupaswi kulia hivyo. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Sisi kama jeshi la polisi tutahakikisha tunamfuatilia, tunafanya upelelezi wetu, tuhakikishe nani ambaye kahusika na mauaji ya Munira. Pole sana dadangu. Pole mzee wangu.
Asante sana mdogo, asante sana.
Lakini baba, wakati mwingine tu tunaangalia hata kama mtoto unamlea, lakini ifike mahala naye apewe uhuru wake. Munira alikosa uhuru wake.
Bozo. Bozo. Nzuri, habari za leo?
Salama.
Bwana Zumboko?
Jambo.
Karibu, vipi?
Asante kaka, ni mihangaiko tu kwa kweli.
Bozo yupo?
Bozo sijamkuta. Hata mimi mwenyewe nimefika sasa hivi nagonga mlango na nimejaribu kuufungua umefungwa, nadhani hayupo.
Kwa hiyo tutampataje?
Kwa kweli mimi siwezi kufahamu. Sababu mimi ninakoishi ni mbali kwingine na yeye anaishi kwingine. Sasa itakuwa ni vigumu kuniuliza swali kama hilo.
Sasa wewe si mwanao yule?
Sawa kusema kwamba ni mwanangu ni mwanangu kwa sababu ndiye ambaye mimi namtumia kwenye shughuli zangu, lakini si mzazi niliyemzaa. Ana wazazi wake ingawa siwajua kwa wapi.
Kahusika na mauaji ya Munira.
Muuaji?
Ndio.
Sasa labda niseme hivi. Kwa kweli hili ni kosa kubwa sana. Pamoja na yote, lazima nitoe ushirikiano kwenu tuweze kumtafuta Bozo mpaka tumpate.
Yes, vizuri.
Sawa.
Sasa tunaweza tukaenda.
Mwanangu atende. Hivyo unaishi hapa?
Ndo napoishi hapa.
Kwenye shida huwa kunaonyesha mambo mengi sana kwa kweli. Haya, haidhuru, halikutuleta hilo. Tunaomba msaada tu, maana tumfuata huyu kijana anaitwa Bozo hapa. Lakini hatujamkuta. Sasa kwa sababu nyinyi majirani, labda unaweza pengine asubuhi muona anatoka au labda ametoka kwenda sehemu unaifahamu. Tunaomba msaada wako mamangu.
Mimi nimekuja nyumbani kule sijakukuta. Nimekuja zangu hapa kubadilisha nguo ili niweze kurudi tena nyumbani. Lakini nia yangu yote pia nije kumuinda yeye huyu bwana, kwa sababu tulishaongea na mheshimiwa hapa afande na tukapanga kabisa tusaidiane, na ndio nikarudi kumuinda. Lakini cha ajabu toka nimekuja sijamuona, na sio kawaida yake, sijamuona kabisa. Lakini msipate shida, huyu kuna sehemu moja hivi anafanya kazi saluni, ukinyoosha hivi barabara hii unaenda moja kwa moja, unakata kulia, unatokeza barabara kubwa, ndo alipo pale, maana ndo kinyozi mkubwa wa pale unamtegemea, na hatoki pale akauki.
Hapa ndio umeipata hiyo?
Hiyo nimeipata.
Je, tuko tayari kwenda huko?
Twende, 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 twende.
Bwana Zumboko, hivi naona binti yako?
Hey! Huyu ndo Atende, ndo dadake na marehemu Munira. Hey! Eh?
Kwa hujajia hayo.
Basi ngoja tukimbie huko.
Twendeni, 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 twendeni.
Jana kwa nini ulikuwa upokee simu za watu?
Siko sawa, kuna vitu vilikuwa vinanisumbua sana. Ndio maana hata simu zenyewe kupokea naona magumashi tu.
Acha hizo bwana. Tangu jana ulikuwa upokee simu.
Habari zenu?
Salama.
Salama.
Bozo huko chini ya ulinzi. Unahitajika kituo cha polisi.
Vipi, kuna nini?
Ukitaka kuyajua haya yote utaenda kuyajua kituoni.
Afande, kwani kuna tatizo gani?
Tii sheria bila kushurutishwa. Ukitaka kuyajua haya yote kituoni. Kituoni. Twende.
Sasa kituoni
Kituo cha kati.
mzee, kwani eti kuna tatizo gani?
Sijui, lakini kama mtakuwa mnahitaji basi twende kituoni. Njooni kituoni bwana.
Ni jukumu langu mimi na wewe kwenda kumuona yule mtu kujua ukweli uko wapi. Kwa sababu hata yeye mwenyewe umeona jinsi gani anavyoumia na kulalamika kwamba hajui chochote na usiki na chochote. Sasa mimi na yeye tukikasirikiana saizi anasaidiwa na nani sasa yule mtu?
Robi, we ni msaliti. Bonzo ana mwanamke hata kuniambia unashindwa. Alafu leo hii eti twende tukamuone. Inakuingia akilini kweli? Siwezi, we nenda.
Shemeji, hizi lawama nyingine unazonipa sijui chochote, mimi sijui chochote, sijui chochote yani.
Mimi sio mjinga kiasi hicho.
Hapana shemeji, tatizo hili sio langu mimi peke yangu bali letu wote. Kumbuka ni mtarajio wako, na kwa nini unakuwa mwepesi wa kuhukumu wakati ile hujapata ushahidi wote wa kutosha? Unakaa gani sasa kama kaua Bozo?
Hivi wale maaskari ni wajinga eh? Wao wavuke tu saluni zote zile. Kuna saluni ngapi pale? Mpaka waje kumkamata yeye. Ni wapumbavu eh?
Nakuomba shemeji yangu, tupunguze hasira basi, twende tukamuone tujue kweli uko wapi.
Asante kaka Robi. Mimi nimeshapoa kaka. Nimeshapoa.
Bonzo, kitu tuambie ukweli. Hivi ni kweli umemuoa yule binti?
Robi, kaka unanijua vizuri mimi. Nimeishi naye miaka mingi. Mimi siwezi kumuua Munira kaka. Tazama macho yangu. Hauoni kitu. Robi, hauoni kitu kwenye macho yangu kaka. Mimi sijaua kaka. Sijaua mimi. Sijaua mimi, sijaua.
Usijali. Talishughulikia.
Kaka, Robi, naomba usije kuniona tena kaka. Ili jumba bovu limeniangukia kaka. Endelea na kazi zako.
Hey. Jamani, muda umeshaisha. Naomba mwende.
Robi, sikiliza kaka. Mimi naomba usije kuniona tena kaka.
Muda umeshaisha.
Hii kesi nzito sana.
Hey brother.
Mimi siwezi kupona kaka. Ili jumba bovu limeangushiwa kaka.
Dada, muda umeshaisha jamani. Hey brother, hebu sogea.
Jumba bovu hili limeangushiwa kaka.
Dada, utarudi siku nyingine. Brother, basi mwambie haraka jamani.
Mimi siwezi tena kujuza.
Acha kulialia. Ushakwambia mtoto wa mama wewe, ukaa chini.